Moja kati ya mapenzi ambayo pia yanatikisa sasa hivi mitandaoni ni hili la Ndaro pamoja na Tunda. Tunafahamu Tunda alikuwa ni mpenzi wa Whozu na ni mama wa mtoto wa Whozu, tunafahamu, lakini hawako pamoja kwa sasa hivi. Sasa Ndaro alikuwa Wasafi juzi kati, alikuwa kwenye interview na Diva alimuuliza kwamba je, ni mahusiano haya kwa sababu tayari Tunda na mtoto wa Whozu, je, huwa anamhudumia mtoto wa Whozu yeye kama Ndaro ama kama baba wa kambo tuite? Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Ndaro aliweka wazi na kusema kwamba hahudumii chochote kwa sababu Whozu anampenda sana mwanae. Yani Whozu anamtekea mwanae kwenye kila kitu, kuanzia kwenye school fees, kuanzia kwenye mavazi na kuhakikisha amekula na afya bora. Kwa hiyo Ndaro yeye hahusiki kwenye matunzo ya huyu mtoto kabisa, japokuwa tu anamwangalia kama mtoto ambaye yuko karibu na mpenzi wake sasa hivi. Sasa hichi ni kitu ambacho watu wengi kwenye mitandao ya kijamii walikichukua na kukisambaza na kusema kwamba bana Whozu anampenda sana mtoto wake. Sasa kitu kingine ni kwamba kuna hii video iliyo trend siku ya jana ikimuonyesha Ndaro amekutana na Whozu na Whozu akawa anamtania Ndaro kwamba oya baba wa kambo, na ikawa tu ni love. Nitakuachia hii video uweze kusikia walichokuwa kiongea, lakini watu wamependezwa sana na kusema kwamba bwana, wanaume hawanaga hard feeling tofauti na wanawake. Mwanamke angechukia kamwe, yani asingetaka kuonana na huyo mpenzi mpya wa ex wake kabisa, lakini wanaume imekuwa ni fresh tu. Alafu Ndaro mwenyewe anakubali kwamba oya, sawa, Rola ni mtoto wangu wa kambo na fresh tunaishi. Sasa nitakusomea baadhi ya comment ambazo zimetrend sana hapo. Ndaro alikuja kuandika, sisi sio milima ndugu yangu kabisa, huyu hana baya, akawa amemtag Whozu kwenye hii video. Mwingine huyu hapa ni mwanamke alikuja kuandika, ndio maana kamwe huwezi kuta wanaume wamenuniana hata wazinguane vipi, walai nyie wanaume mna viti vyenu mbinguni, baba Hida. Umeona sasa, yani anawasifia wanaume na kusema kwamba wanaume hawawezi kugombana kwenye vitu kama hivi hapa, so wana sehemu yao special mbinguni. Cox dawa yao namuona ameandika, Tunda Mungu ambariki sana, ni zaidi ya Madam Rita, anaibua sana vipaji mtaani. So huyu hapa anajaribu kuleta masiara na kusema kwamba Tunda ni mtu ambaye akitoka na mtu basi ni kama amemtoa hivi, kwa sababu lazima penzi lita trend. Lakini kama unavyojua Ndaro pia alisha toboa, so hawa ni kama wanapushiana hata kama sio mapenzi ya ukweli. Yeah. Mwingine akaja kuandika, watoto wa kike kama mjui basi hivi ndio wanaume tulivyo. Anaonyesha hapo kwamba wanaume hawanaga roho ya kukaza. Yani kama unaweza ukawa umekaa mwanamke unahisi kwamba unawagombanisha wanaume, lakini wao wakikutana na mambo yanakuwa ni fresh tu. So kama unavyoona hapa maoni yalikuwa ni mengi, lakini haya ni baadhi ambayo yamesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Niambie kwa upande wako wewe unachukuliaje? Unaweza ukaishi fresh na ex wako ingalia kuwa na mtoto na ex wake, alafu mambo yakawa fresh kama Ndaro anavyofanya? Niambie upande wa comment na kuachia hii video usikilize walichokuwa kiongea.
Kambo nimekutana naye hapa.
Mimi baba wa kambo sio?
Baba kama babake Lola. Akwaje mzee wangu?